Ndio tumecheza na timu ambayo hawa wachezaji wetu ndio wamecheza na wachezaji karibu wanne walaje wale ambao wamecheza kombe la dunia waliotoka Katari, ambao hawa wachezaji tuliocheza nao wapo. Mwenzao mmoja alishakubatika kusema kwamba ushindi wao waliopata ni kwa ajili sio wa Afrika, walijikataa kidogo wakiona kwamba wako dunia nyingine. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji wetu, hawa ndio waliosajiliwa. Kwa hiyo nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports, wachezaji waliosajiliwa viongozi wetu, tuwape support, tuombe dua, ishara watatufikisha mbali wachezaji hao. Kwa hiyo mtu anapowabeza wachezaji huyo anakuwa sio mwana Simba. Mimi na imani mwana Simba lazima uipambanie logo yako ya Simba Sports, lazima uipambanie mchezaji wako. Hawa ni wachezaji wetu sisi Simba Sports. Unapowabeza unataka kitu gani? Mwana Simba huwezi kubeza mchezaji wako. Huyo atakuwa sio Simba huyo dada yangu.
Kabisa. Tuambie kuhusiana na kocha Roberto Oliveira, falsafa zake anavyopanga wachezaji, unaridhika?
Sana sana sana. Ni kocha mgeni, kaja juzi kati, mechi chache kaangalia wachezaji hawajui sawa sawa, ndio kila mchezaji anamuingiza anaangalia. Huyu akicheza hivi dakika hizi anakuaje, akienda hivi dakika hizi anakuaje. Na kadri siku zinavyokwenda mfumo unamkubali. Kwa hiyo wa Brazil, nachoambia tu na Simba zangu wapenzi na wanachama wenzangu wa Simba Sports, tulipe nguvu benchi letu wa fundi, tumpe nguvu kocha wetu Robertinho Oliveira. Kupata kocha wa Brazil si masiala, huyu ni kocha wa Brazil.
Samba itatembea bado muda tu.
Yes. Ndio maana yake Samba Luketo liko pale pale, wasiwe na pressure aina yote. Ye mwenyewe mwalimu kama mwalimu aliziki kufungwa, aliziki na sare, anachotaka sana sana apate alama tatu, na ndio kilichomleta Simba Sports kwa makubaliano yao na viongozi wetu. Kwa hiyo sasa unapokuwa unambeza kwamba eti hivi na hivi, hapana, hapana, hapana. Ni kocha mmoja mzuri sana. Watu wasingemjua Bobos kwa ajili ya mwalimu, wasingemjua Manzoki kwa ajili ya huyu mwalimu wetu Oliveira Robertinho. Kwa hiyo tumpe support, ni kocha mmoja mzuri sana. Wapo watu hata wengine baada ya wakati anaingia B2 bomba, ile silaha ya Marekani Kibu Dennis, wako wengine walikuwa wanamshangaa Kibu, mimi nikamwambia
Yani Kibude anaitwa
B2 bomba silaha moja Kimarekani ina design kama popo hivi, inaenda usiku ioni, inakupiga afu inarudi. Ndio Kibu Dennis
B2 Bomba, nimeipenda.
wakati anaingia nilikuwa na jamaa yangu mmoja, jamaa Mao Kigamboni, mzee wa bandari, nikamwambia Mao hapa Kibu kuja kufanya maajabu. Akamwambia unasemaje pasi mimi? Nikamwambia ndio hivyo, na kweli dakika zijachukua tu Kibu. Na kama ndo labda refari angejisahau kidogo ziwe dakika 2 3, Kibu pale alikuwa anaondoka na mpira tu dadangu, pasi na shaka na yote leo.
Bana mzee wangu, baada ya mchezo huu alama moja mkigawana na Azam FC, vipi matumaini ya ubingwa?
Yako pale pale, yako pale pale. Simba Sports utakiwa kukata tamaa, kwa sababu Simba Sports mnyama Simba katika 100%, 75% huwa na struggle sana, lakini 25% huwa na win. Kwa hiyo unapokuwa mwana Simba hutakiwi kukata tamaa. Tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu viongozi wetu, tusikate tamaa. Mimi na imani tutanyanyua makwapa pasi na shaka yoyote. Dua na sala tutafanikiwa.
Mzungumzie nahodha John Fae Bocco.
John Bocco ni mchezaji mzuri, hata uchezaji wake unamwangalia akiwepo pale mbele anazichosha zile beki. Anazichosha zile beki. Kwa hiyo ndio maana hata mwalimu aliona muanzishe Bocco, anapomwanzishaga John Bocco, yes papa, kapteni wa kudumu, kapteni mwenye weredi, kapteni mwenye heshima zote, anapowachosha wale mabeki, ndio baadaye utakuta mwalimu anaingiza zile forward kwa ajili watu tayari wanakuwa washaroa, washatepeta. Kwa hiyo John Bocco Adebayo ni mchezaji mzuri, namwamini mno, kapteni wangu namkubali mno John Bocco Adebayo ni mchezaji mzuri, yani yuko vizuri John Bocco, yuko vizuri.
Unamkubali. Safari ya kuelekea Uganda ipo.
Safari ipo pale pale. Kwa hiyo wana Simba zangu, tutakayepata bahati ya kwenda Uganda, Mwenyezi Mungu akitujalia sawa, kama mambo atakuwa kidogo yameingiliana sawa, lakini tusiwe na wasiwasi na yote, dua na sala ndio kila kitu. Na imani hata jamaa zangu wa Dodoma kina Johnson Mbonia Josia wako standby kwa ajili ya safari ya Uganda. Kwa mimi sina wasiwasi, kina Dumba rafiki yangu Kamate Lomba najua kabisa. Na Lega ni mpale mbishi. Kwa hiyo najua kabisa washajiandaa kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea Uganda kwenda kula matoke dada yangu.
Licha ya kupoteza michezo ya mwanzoni, hatua ya makundi, robo fainali unaiona pasi milioni.
Pasi na shaka na yote. Bado kweupe, bado kweupe, bado kuja pambazuka, na imani kabisa. Mungu akitujalia tukienda kule tukipata alama tatu, tukirudi hapa tukipata alama tatu, wakija Uloya hapa nafikiri mwenyewe umeona ni wepesi pale, tutapata goli za kutosha tuko Uloya. Kwa hiyo tutakuwa tena tuna alama 9, najua hapo tutakuwa kidogo tuko juu. Tukienda kule kwa jamaa zetu wa Ulaya wale nafikiri Raja Casablanca, wale pale tunaweza tukapata alama moja. Kule tutakwenda kidogo kidiscipline, tayari training itakuwa tayari shafeli break. Kwa hiyo na imani kule Tunaweza tukapata alama moja, lakini kule hatuwezi kupigika tena na imani.
Kupigika haiwezekani.
Haiwezekani. Simba hafi mara mbili na imani.
Uwe, pasi milioni zitakwenda kutembea.
Kama kawaida najiamini mno. Unajua ukiwa mwana Simba anzishwa laja tangu imeanzisha hatujai kucheza nao, lakini tayari sasa hivi tushazoeana nao. Tushawajua wachezaji wao, tushajua mapungufu yao yako wapi. Kwa na imani. Kule kwao Putin Elo Masai yupo. Watatia adabu.
Watu saluti zinapigwa tu.
Watatujua. Kama kawaida watatujua Simba ni mnyama aina gani.
Aba hatari. Bana, asante.
Watajua Simba.
Huyo ni mzee wangu wa pasi milioni amezungumza hapo mara baada ya Simba kugawana alama na klabu ya Azam FC 1-1, tofauti ya alama ikizidi kuongezeka dhidi ya watani zao Young Africans, lakini anasemaje?
Pamoja pamoja.
Matumaini ya ubingwa bado yapo. Mimi naitwa Latifa na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, ni kuambia habari za KFS Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mine Labs wanapima madini, wanapatikana pale Mbeya. Nenda ukapime bana, ujue madini ambayo uko nayo yanasoma uzito kiasi gani. Mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.